Churchill Brothers. Am I right?
Yes.
Yes. Transitioned into coaching across multiple Kenyan clubs, including Nairobi City Stars and Nairobi United. Has won a historic double, a league plus cup with Nairobi United before joining Kenya Police Football Club. And I'm sure for the listeners, you now know who I am talking about. And recently blew the whistle on widespread match fixing, which we will ask, revealing some things hapo ambazo tutasema sahi and warning that Kenyan football could go down the drain.
Yep. Alipiga firinji. Yeah.
Ladies and gentlemen, boys and girls, it's none other than Mr. Nicholas Muyoti.
Muyoti.
Karibu sana, coaches.
Asante, asante sana.
Uko aje?
Ah, niko poa, nashukuru Mungu.
Hebu mboost kidogo.
Acha nikuboost kidogo manze.
Nataka tukimsikia namsikia kwa mashikio.
Yeah. Hapo unajisikia vipoa, coaches?
Simsikii kisaki.
Sawa safi.
Hapo uko sawa.
Aha.
How you doing, man?
I'm good, I'm good. I thank God. Thank you for inviting me here.
Karibu sana.
Hapa ni Sport FM. Hii ni Sport Express. So welcome Kapi. So unajua mimi nimeweza kuita Kapi.
Asante sana.
Mimi sijui kwa nini watu wananiambia ati wewe ni coaches. Sina hata nikikusalimia Kapi.
Once a captain, man.
Wewe always a captain.
Now itabidi umemwita tu hivyo. Now coach, tukianza, who is Nicholas Muyoti?
Muyoti.
Kwa wale wakujui, wanakusikia sahi kama si mavijana wadogo, of course hatujui story yako.
Wale wanakusikia saa hii.
Hebu tuambie who is
Majenzi.
mbona unapenda kuisema hivyo?
Wewe ni Gen Z bana, acha kukangana bana. Wewe ulimwona Kapi akiwa na armband.
Hapana, sikumuona.
Sasa si umuulize maswali.
Sasa ndio coach, sasa tuambie wewe ni nani, ulitoka wapi? Just tell us everything about Nicholas Muyoti.
Wow, everything itachukua muda,
Muda
Summarize tu basi.
lakini acha nisema.
Summarize tu basi.
summarize, hiyo iko sawa.
Tell us the important ones.
Kwanza mi ni naitwa Nicholas Muyoti. Right now I'm the coach, Kenya Police FC. Nilizaliwa hapa mtaani na niko na mabrothers wa tatu, masisters watatu, and yeah, tuligrow hapa mtaa, but tukaenda sehemu za ushago masomo nini na nini, ndo sasa hiyo interest ya ball ikaanza kukuja.
Yeah.
So I think from there nikiwa primary school sana sana I was a gymnast and
Ala.
Oh.
nilikuwa nafanya gymnastics sana sana sana, mabakwa nini.
Wewe ni mtu wa Masama.
Remember time nikifunga mabao nilikuwa nafanya masama, so ilitoka hapo, so
Wallahi sijaijua hiyo story. Apiga sama. Lakini sikujua wewe ni gymnast.
Manyume.
Imagine
nasema bakua. So I think
Babakwa.
Oh, sisi tulikuwa tunaita manyume.
yes, so hiyo ilikuwa primary school. So nikienda high school, hakukuwa na kitu kama gymnastics huko.
Yep. No.
Okay.
So nikaona ile sport nitaendelea kufanya nikiendelea na masomo yangu ni ball. So nikaanza kucheza ball nikiendelea na kusoma. Then nikamaliza in high school, nilikuwa Mkura High School, nikamaliza huko 2 years, yes,
Oh, Amukura.
St. Paul's.
St Paul's Mkura.
Okay.
Alafu nikakuja Upper Hill form 3 and 4.
Okay.
Ah, ukakuja ukarudi jiji.
Yes, nikarudi jiji.
Safi.
Sasa
So nikiwa Upper Hill ndio pia nilikuwa nachezea Kenyatta Hospital. So ilikuwa kwa lower division, and that is the time katika hiyo kucheza cheza nini, mascout FC wakani spot, nikainvitiwa trial.
Oh. Okay. Ndio.
So immediately nilimaliza high school, pia kabla niende FC, I think nilikuwa na cheza cheza bado, na I think at some point nikainvitiwa trials. Kwenda zile trials nikakaa huko nikapiga kaa wiki hivi nini, nikaona wanisign.
Isa ni mwaka gani hivi?
Mwaka gani?
Sasa naongea ni 97, 97
Okay.
Safi.
nilimaliza 96 shule.
Okay.
So kwenda pale FC, I think nikatrain nao wiki, nikaona wanisign ama nini, mi nikabeba bag yangu nikaenda kutrain na Gor. Sema sasa hapa
Aje sasa. Yaani unaenda kutrain na biggest rivals.
Sasa kama time yako na wakutambui.
sasa mimi nilikuwa najitambua, nilikuwa najua hapa mzee, nimekuja kupiga ndimu, kawa watu wanitambui, wacha ni
Mi nimekuja kupiga ndimu.
Acha nishie. And I'm going naenda kutrain na biggest rivals wenyu.
watu yes.
Ndio mjue.
Ndo mlifanya blunder.
Yes.
Sasa mi nikaenda nikapiga tizi nao nini, kakuwa nimeimpress, wanataka kunisign.
Okay.
Kidogo katika hiyo process tena majamaa wa FC ndio wao wamefika mtaa.
Tena wametoa hawa tena.
Wamerudi.
Jamaa rada.
Washauliza, washaambia buda, huyu kijana bana, watiaena bana.
Mwana uno akoya na bwana. Ndio tena bwana. Nini? Imekuwa high level negotiation sasa.
Aya, nikaambiwa we bana. Hapo ndo nikakuja nikarudi FC. Na I think at the time FC ilikuwa na players wapoa sana. Unakumbuka walikuwa wameinvest kwa foreigners kina James Kaimba, Sansese, Omar Banza.
Hebu gusie ulikutana kina nani hapo? Kaimba, Sise, Banza, Kakonge, Ingwe.
Mi nakwambia kina Peter Kakonge, Masudi, Ingwe ilikuwa noma. Kina Kaimba.
Sasa mlikuwa chini ya Manoa ama mlikuwa
Tulikuwa chini ya nani, Abu Koroma.
Abu Koroma
Oh.
Msierra Leone.
ukiingia sasa. Yes. Yeye alikuwa Kuja na Sise, eh?
So that was
Yeye ndo alikuwa na kina Sise na Kaimba.
That was the coach then.
That was the coach then.
Yes. Abuko Roma.
Yes, Abuko Roma. And yeah.
Sasa wewe ni kijana mdogo.
Mimi ni kijana mdogo, naona mabigi hapo. Na hiyo time tukiingia tulikuwa na kina Simon Mlama, Makacha, Rogers Mwanji,
Ehe. Hayo acha.
Ah.
Kadenge Oscar.
Ile kitu najaribu kusema, ulikuwa na the last title winning FC Leopards team.
Yes.
You were part of it.
And by the
Yes.
Yes.
That's in 98.
were you part of the title winning team?
Yes.
Yes, that was, alikuwa anajaribu kuja polepole yani ndo.
Yeah.
Oh. Did you get a winner's medal?
No. No, we didn't.
Oh.
Hizo time hakukuwa na kitu kama hiyo.
Mlikuwa mnapewanga nini by the way?
Cup ilikuwa inatoka. I think ilikuwa tu cup. Na saa ingine do pia ilikuwa inatoka.
Cup tu. Do.
I think ilikuwa mita 2 kitu kaa hiyo.
Ah, ilikuwa do mingi then.
Okay, wakati hiyo.
Ilikuwa do si mbaya.
Okay. So
So hiyo 97 ndo tuliingia FC kienda Eastern Central
Yes.
Yeah.
Zanzibar. Yes, so tulienda hiyo Zanzibar tukapiga
Yani ulijoin tu FC na ukaanza kusafiri.
In fact, passport yangu ya kwanza nilipatiana tu jina na date of birth.
Buda. Ai Buda. Ai Buda. Yani uliingia klabu na ukaanza safari.
Ai, hiyo jioni yake.
Ilianza tu hivyo.
Ilianza tu hivyo Zanzibar.
That's a testament to how big FC Leopards was at that time.
Yes.
Kwa sababu kwenda continental ilikuwa ni kawaida.
Kweli man.
Yes.
Kawaida tu yani kucheza.
Ilikuwa ni kawaida.
And right now it's a struggle bana.
We, ni noma.
Yeah. No, kule kulikuwa na standards zilikuwa juu. In fact, ukipata nafasi ya kucheza FC at that time, we lazima ukuwe pia unajijua.
Si umesema mpaka maforene wako pale, unaona kuna maforene wanne tayari kwa first 11, kuna Kakonge, kuna Omar
Unajijua.
Omar Banza, Sese, Kaimba, Peter Kakonge.
Banza, kuna Sise na kuna Kaimba. Na we lazima umake team tena wewe. Kakonge lefty, hatari.
So coaches, umesema umezaliwa hapa mtaani na umegrow hapa mtaani for some moment.
Yes. Yes.
Ilikuwa mtaa gani hiyo?
Madaraka Estate. I grew up in Madaraka
Oh, wewe ni boyo mada.
Oh, ni boy mada, eh.
Estate. Hiyo mtaa hapo kulikuwa na kina Weche hapo.
Hiyo ni area yake.
T9 tulikuwa tunacheza hiyo Weche Cup tukiwa wadogo.
Safi, safi.
I think hiyo pia imetujenga katika growth yetu ya ball. So na Nyayo ilikuwa tu hapo.
Nyayo si ni hapo walking distance. Yeah.
Oh.
So mi budage game za FC, kwa tuona walk to the stadium.
So kwa mada. Yeah, hizo una walk to the stadium. Yeah.
Buda ananiingiza na ngoma.
So ulikuwanga tu fan wa FC tu from utotoni?
From birth, wacha utotoni.
From birth. Oh, yani ile yenye kaa huko Simba ukizaliwa automatically.
Si ilikuwa by default.
By default.
By default.
Sikuchagua Ingwe.
Alafu kidogo unaenda kutrain na main rivals wako.
Ilikuwa serious.
Mzee wako alijua hapo, like during that time alikuwa unaenda kutrain na Gor, alikuwa anasemaje if he was there?
Hakuwa anajua na
Oh,
Okay.
angejua pia.
angejua. Oh.
Juu ilifika time sasa usha grow wewe pia raundi zako unajua ni zako,
Ehe. Lakini
Jua,
ushamaliza shule.
angekuona na jezi ya Gor Mahia kwa uwanja ingekuwaje? Hebu just give us the picture of your old man and if angekuona sasa tuseme ungejoin hiyo Gor wakati hiyo, ingekuwaje?
Mi kwanza kitu ya kwanza hata hakujua niko FC.
Oh.
Haya.
Walikuwa wanaona kwa TV niko FC.
We?
No.
Walikuona tu kwa TV kwanza.
Sasa ni siuni unaona msiani wanje.
Yeye alikubali niingie lakini hakujua.
Wanakuita.
Lakini siku ile wamekaa kwa sitting room hivi FC nacheza live.
Wanakuita.
Anaona ate mwana
Wanaona chama.
Sule ni niko?
wanje bwana.
Na siku hizo nilikuwa na dread.
Aya. Ulikuwa na dread?
Huyo usikia garagi sikia mtu alikuwa na dread. By the way niko alikuwa na dread.
Sasa mi narudi home, unajua nilikuwa nashinda na lebo. Naambiwa hebu toa hiyo.
Hebu toa hiyo kitu.
Kutoa hivi wanaona.
Manywele, umekuwa mkora.
No. No. Sasa kutoka hapo mi nikapiga FC, na after that nikatoka, nikaenda Thika United.
Okay.
Ndio.
Yes, Thika United. Pia Weche ndo alikuwa coach na pia alikuwa amenikocha hapo FC.
Yeah.
So nilipotoka, yes, ilikuwa na pressure mingi.
So ilikuwa natural transition tu, haikuwa na pressure.
Na ilifikaje ukacheza Churchill Brothers huko India?
Sasa after hiyo FC kwenda Thika, ndo kulikuwa na agent anaitwa Simon Weisman. Ndo alinialika mimi na Anthony Mathenge Maimba.
Maimba namjua.
Tukatuliza kaa tunataka kucheza upro, akasema So akatu organizea team kule Singapore.
Ndio.
So tukaenda hizo trials. Sasa katika hizo trials ikakuwa huyo Simon Weisman amepata kazi Australia, lazima aende.
Okay. Uh-huh.
So ikabidi ameenda akatuacha hapo.
Ewe.
Na pale unajua pale hata kama unajua bola aje.
Singapore. Ehe.
Pale ilikuwa na mambo mingi ndio usaini hiyo team. Jua watu hata hawakutuongelesha. Walituacha tu hapo. So si tuna train tu nini.
Hamjui what's going on.
Man.
Sasa mama Mathenge akaniambia, kochare hapa sioni mzee.
Buda.
Mi wacha nirudi mtaa, sikufukuzwa.
Ala.
Enyewe.
Mi nikaona ai hapana.
Sibaki.
Nimekam all that way.
Wewe urudi mtu wangu.
Nirudiaje mtaa?
For nothing.
Kwanza kupata hiyo fare vile umehustle na ni madeni umeomba.
Alafu urudi tu.
Alafu urudi hivyo.
Na mko Singapore.
Haya.
Nikaona hapana, wacha mimi nisirudi.
Tangangana.
Nikasema wacha nibaki. So nikabaki hapo, nikapata wa Nigeria fulani. Na hiyo time I think nilikuwa na operate from airport to Tao, airport to Tao. Nilikuwa na doze airport. Juu sikuwa na mapeni ya kunitosha.
Okay.
Haya, buda, si ilikuwa ni mambo ingine serious.
Ilikuwa ni noma, ilikuwa ni noma. Lakini mimi nilikuwa nimesema siwezi toka huko kabla nipate kitu.
Aurudi. Ndio.
Kitu.
Unaona?
Ilikuwa time gani? When was this?
Now this is in 2006.
Okay.
We.
Yeah. So mi nikapiga piga, nikapata Nigeria fulani wana train kwa park.
Ndio.
Nikaomba nikuja mazoezi nini.
Naweza piga ndimu kidogo jamaa.
Wakanikubalia na walikuwa wanapiga ma friendly.
Ndio.
So katika hizo harakati pilka pilka nini, wakaniambia pia wana place ya kustay, wanaweza ni host.
Unaweza accommodate.
Jo, African Brotherhood, my friend.
So manze wakani host hapo, nikapiga friendly ya kwanza, friendly ya pili. Kuna jamaa fulani mchainisha shani noki. Jasema, yu unaweza
Yes, the ball.
Unaweza cheza ball. Kumbe unajua ball.
ucheza ball. So alikuwa na timu inaitwa Tampines Rovers na akanialika huko, akaniambia, "You come, we train, but I have another plan."
Okay.
Because yeye alikuwa anataka kuanzisha African team in Singapore.
Oh, okay.
Yes.
Oh, ni mtu alikuwa na focus yake pia yeye.
Alikuwa na focus yake na akaniambia plan yake na akaniambia kaa naweza rudi Kenya nilete pia wachezaji wengine itakuwa fiti sana.
Itakuwa bora sana kwake.
Kama na wengine.
Already kuna wachezaji huko wengi anawajua Africans, to join up to form your team. So mi nikarudi mtaa.
What a bold idea.
Nikarudi mtaa, nikakam, nikachukua wachezaji kina Muranda, Thomas Biketi, kina nani,
Ala. Yaani ulikuja ukapiga mishoni yako pia nawe ukarudi na kirende.
Akakuwa agent.
Ukarudi na kirende yako huko.
Alirudi kama agent.
Edwin Nandwa. Nilikuwa na watu wa sita.
Alirudi kama agent. Alirudi kama agent kufanya recruitment. Twendeni Singapore.
So nikakaa nikauliza jamaa, "Mko ready? Mna fare?
Koredi.
Twendeni, kuna mradi hapa."
Kuna mradi huku Asia.
So pap majamaa, ule Christopher Wekesa alikuwa
Mkaishia.
Ndio.
Gor.
Ule left back.
Yes, left back.
Ndio nashindwa alipotelea wapi jo? Kumbe ui.
Tuliendaga na yeye pia. So tukaenda huko tukapiga, wakaonekana wako poa. So tukasaini hiyo timu inaitwa Sporting Afrique.
Okay.
Ilikuwa Africans peke yao.
Yes.
Pekee.
So wa Nigeria, wa Ghana, wa Cameroon, Morocco.
Na wewe ulikuwa instrumental kwa hiyo team.
Mi ndo nilikuwa captain.
Na Wakenya. Hiyo story ni crazy.
Nilikuwa captain wa hiyo team.
Very crazy man, eh? Yes.
Ehe. So ilicheza kwa ligi ama?
Oh, ilikuwa inacheza league 'cause huko pia kulikuwa na timu ya Japanese inaitwa
Okay.
Oh.
Albirex.
Ndio.
So yeye akaona yeye pia akileta ya Afrika itakuwa
Italeta ladha kwa
Kwa sawa.
fit.
ligi.
Eh.
So ikakuwa ni poa sana, tukapiga pre-season fit nini nini. So after that ndio nikatoka nikaenda India sasa Churchill Brothers.
Okay.
Ndio.
Yes, kulikuwa na coach pale Singapore, alikuwa na timu yake na akapata chance kwenda hiyo India,
Churchill, yeah.
Okay.
hiyo Churchill Brothers, na alikuwa amenijua, unaona. So nikifika huko akasema, hey, yeye ako na stopper Mkenya anaweza kam.
Oh.
So mi nikaenda hivyo.
Hey, but kitambo CDM ilikuwa itwanga stopper, si ndio?
Stopper.
Nakumbuka. So hiyo time bado ulikuwa na dread?
Hapana, nilikuwa nishanyoa, nilikuwa nishanyoa.
Oh.
Unapenda?
Nilikuwa nishanyoa.
Ehe.
So nikapiga hiyo Churchill Brothers. After one season, Sporting Club de Goa ikakuja.
Yeah, Ogoa huko India.
Na sasa Sporting Club walikuwa wamechukua Boniface Ambani, current chairman wa FC Leopards.
Ah.
Walikuwa wamemchukua huko, na coach alikuwa Mnigeria na pia alikuwa ananijua.
Kwa hivyo Ambani cheza Sporting Club de Goa.
Yes, Sporting Club de Goa.
Na siasa cheza na Pamzo pamoja.
Na kutoka yeah, hapana, I think walikuwa timu moja lakini different times.
Walikuwa tu nchi moja.
Oh.
Yes.
Oh, I get your point now. They played for the same team but at different times.
Yeah, different times, East Bengal.
Yeah, okay. Okay, yes, that's what I was talking about.
Oh, East Bengal.
Yes, yeah. So nikapiga hiyo Sporting pre-season.
So pia
So friendly ya mwisho ndo ligi ianze. Manze nikaumia.
Ah, yeah.
Nikaumia.
Ah, sasa
Nikaumia, ikakuwa nifanyiwe scanning nini.
na ndio season inaanza.
Season nitaka kuanza. Wakaniambia hii lazima ifanywe surgery.
Na ama inaweza heal naturally.
Yes, with time.
Yes, with time. Mi nikaona mambo ya surgery hapana.
Okay.
Haiwezi.
Wacha iheal tu. Akasema wacha mi nirudi Kenya, nitulie, alafu itakuwaje.
Itapona.
So nikarudi mtaa. Kutoka hiyo Sporting Club de Goa sikupata chance ya kucheza. So nikakuja mtaa, nikarudi Thika United, base yangu.
Base ya base.
Na nikaanza kucoach under 13.
Okay, as you recover.
Yes, as I am recovering. So under 13 nilikuwa na kina Miheso, kina Jimmy Gathu.
Hao sasa ndio wanapitia mikono yako sasa.
So umecoach Miheso akiwa mtoi.
Nilikuwa na
Acha vile unamtambuaga hapa.
Toi.
Ni mtoto.
Toto sana. So kuna group hapo nilicoach, nikakuja polepole nikaanza kuget ma coaching badges zangu. Na
So during your injury time is when you got an opportunity to now study, to take over your coaching badges, yeah?
Yes.
Ilikuwa time poa pia.
Yes. But pia nikiwa Singapore, as I was playing, I was coaching the youth team. Ilikuwa naitwa Flamingo Kids.
Oh. Okay. Was it like a policy ya hizo team? But unajua Mathare wako na hiyo kitu in their system ya Maisa
Maisa.
Yes.
wanakuwa nayo. Huko pia ulipata iko hivyo?
Yes, nilipata iko hivyo.
You have to give back.
You have to have a youth team.
Okay.
Okay.
So nilikuwa na coach hiyo youth team pia. Yeah. So kuja huku ikakuwa tu rahisi pia, nikaingia na nilipopona nikaendelea kucheza Thika United.
Au ukaingia sasa team tu.
Yes. Nikaingia team, nikacheza, nikatoka hapo nikaenda Karuturi, kwa timu
Yeah.
Nakumbuka ukiwa Karuturi, Share
inaitwa Karuturi,
Sha Karuturi.
Karuturi.
Cha Karuturi.
Ama alafu later on Karuturi Sports, si ndio?
Yes, exactly.
Kijana uko raha, uko rada.
Nakumbuka nikiwa mtoi nilikuwa naonanga hizo sports news na Karuturi, mahakama, na Mathare Youth pia walikuanga.
Yes.
Ndio, kuna wakati walikuja kwa top flight.
Maisa.
Nakumbuka. Sasa hiyo ndio ilikuwanga timu yetu tunaenda kuona Mathare Youth. Juu sisi tulikuwanga Maisa tukiwa watoi pia.
Oh, okay.
Safi sana.
Na ilikuwa timu mbaya, ilikuwa
Walikuwa wabaya.
Sikia unamfurahisha.
timu poa sana. Walikuwa wanajua ball.
Na coach, so hii time ulicheza India, kulikuwa na any differences between Kenyan football na huko?
Yes. Yes.
That is in the 2000s.
Yes, kulikuwa na difference kubwa sana. 'Cause huko walikuwa already washa invest kwa foreigners.
Okay.
In fact Brazilians walikuwa wanaenda huko mbaya sana.
Oh, ulikuwa haukuwa ati among the first crop of foreigners huko.
Hapana, hapana.
Ulipata ligi iko vibrant mbaya.
Nilipata ligi iko vibrant manze. Mabrazil yani wamedunga huko kambi.
Wako tayari huko wamedunga hema sasa.
Oh. Brazilians unajua ni kama sawa wanakuanga kawa Nigeria wa
Yes.
Yes.
South America, juu wako everywhere.
So walikuwa wengi, mnapatana na timu hivi mnafikiria ni Wahindi. Mnapata watu, kuna watu wanajua ball.
Si wa huko. Mnadhani ni Wahindi, kumbe si Wahindi.
So Kenya huku watu wanadhani hao Wahindi hao wanacheza ball. Unapata wa Nigeria, West Africans huko wamekita mizizi manze.
Yeah.
So it was a very tough league. Very tough one.
And did your playing style as a defender influence your coaching career? Juu ulikuwa midfielder, sometimes a defender, si ndio?
Yes. Yes.
Yeah, and did it influence your coaching philosophy today, sir?
Yes, it did, because ukikuwa defender ama pale katika midfield, hiyo position nilikuwa nacheza, most of the time we una dictate play, una issue instructions, unafanya nini, unajua we ni link ya defense na attack, unaona.
Yeah. Yeah. Attack kweli.
So ilikuwa na ili play part big sana. So understanding ya game yako lazima ilikuwa ikuwe poa. And as a leader pia pale unajua, so already hizo leadership skills nilikuwa already nisha experience nikicheza.
Yeah.
So transforming into coaching haikuwa that difficult.
Na tunaonanga so many players wana struggle kukuwa coaches, to become top coaches like you are.
Yes.
How did you manage to transition successfully? Nini ilifanya kwa hivyo mkali?
I think one of the things that nashukuru sana ni hiyo opportunity ya kuweza kucoach watu wengi mapema.
Yeah.
Yes, ilinipatia hiyo interest sana, kwa sababu kitu moja na watu hii, I think wako very eager to learn. Very eager to learn. Na ukiona umefundisha mtu hii kitu ameshika, then uko
Inakubamba pia.
Yeah.
encourage deadly sana. Then uko like, ah, huyo mtu hii hata ni mtaa huko anaenda tu kukuimba yani, unajua.
Of course.
So yani we inakubamba sana na inakumotivate. So hiyo for me ilimotivate sana na kukaa tu nao watu hii. Ni of course nilikuwa na train asubuhi, afternoon na piga session zangu na watoi pale Thika. Tulikuwa tunapatiwa ka space kadogo ka volleyball.
Hapo ndio mnachezea ball.
Hapo ndo tunachezea ball.
Sio buda.
Hamwezi patiwa grao big.
Okay.
So hapo ndo hao watoi walianzia kugrowia, na for me hapo ndo motivation yangu ilitoka ya kucoach watoi.
Ilianzia.
So na umecoach at university level kweli?
Yes, at some point nilikuwa Zetech
Okay.
Okay.
University, lakini sikukaa sana.
Okay.
Okay.
Yes, sikukaa sana, ndo nikapata hiyo chance ya kurudi Thika United sasa as a coach.
Yes.
So umecoach top flight, umecoach university level na umecoach pia watoi, that's the lower leagues.
Youth level.
Yes.
So what did each level teach you about football yetu hapa Kenya?
Kwanza kabisa, katika hizo levels, I think experience ya kukuwa na different coaches and different players ilinisaidia sana.
Ndio.
Why? Kwa sababu at least nilikuwa najua vile naweza handle player. Unaona, na through the coaches nimepitia, nilikuwa naona vile wanafanya na pole pole tu, pole pole tu nashika hapa differently na ilikuwa inanipatia experience poa. Na I think kitu pia important ni transition yangu ilikuwa fiti. 'Cause nikikuwa player, at some point nikakuwa player coach.
Yes, I remember that time.
Nikiwa pale FC.
Yes.
Nikiwa pale FC.
Ingwe ya Matere.
Oh, ulirudi ukakuwa player coach tena.
Yes. Nikakuja nikakuwa player coach, nikakuwa assistant coach.
Ndio.
Okay. Sasa ilikuwa lini?
Hiyo sasa ni around 2012.
Oh.
Jan Coops akiwa coach.
Young Coops akiwa.
Yes.
Nakumbuka wakati hiyo.
Ulikuwa player coach during that time?
Yes,
Okay.
Nakumbuka.
player assistant coach.
Assistant coach, yeah.
Yes. So yeye ndo akasema, "Hey, now coach, me I want you to help me."
Na mlipiga run fit wakati hiyo jo?
Manze, Puhulu bana.
Ah, jo
Ilikuwa fit.
Nasikia bado wako around, eh?
walikuwa wanapiga. Alafu walikuwa wanapiga ball ingine hali ya juu sana.
Yes.
Nasikia bado anaishi Kenya, lakini nilisikia
Ilikuwa sasa hiyo.
Yuko Kenya, yuko Kenya.
ako anaishi huko Western.
In fact yuko Busia kule.
Alioa.
Sikia vile nasikia raha kijana.
So ilikuwa fiti sana, akaniintroduce hapo, nikaanza kufanya hiyo job na polepole pia nikaenda tu nikisoma soma ma coaching badges na nikiendelea hivyo.
Yes. Yes.
So hapo ilinipatia nini poa sana, platform fiti sana ya kuendelea na career yangu as a coach. So nikapiga piga hapo. I think pia makoch wengine wakakuja tukawork nao, lakini saa kuna coach ule alikuja, Luke Aimel.
Luke Emel, nakumbuka.
Ah, Luke Emel, yeah.
Luke Aimel, nililearn a lot from that coach, nililearn a lot na
Jina yake ilikuwa ni LUC, Luke.
Luke Emael.
yes, Luke Aimel.
I remember that.
Ay, hadi nakumbuka huyo msee.
Very sharply dressed coach always. Very sharply dressed.
Yes.
Kwa jamaa moja pia kudunga.
Ilikuwa fiti sana.
Yes.
And then tukakuja tukafutwa job.
Oh.
Oh.
Coaches are always hired and fired.
Tukafutwa job.
Wewe si unaelewa baba.
Yes.
Hapo ndio ulikuwa unaanza kuona mambo ya coaching sasa.
Sasa ni unaona sasa, we si player tena, ati unangoja mpaka season iishe.
Hakuna.
Season iko katikati, ushachujwa.
Uweze enda saa hii.
Na uko na miradi zako zinaendelea nini nini, umechujwa, zimesimama, then you're like, "Hey, what next?"
Jo. Hey, what next?
Sasa hapo ndo pia unaanza kujifunza, lazima ujipange. Lazima ujipange.
Yes.
So I think pia ilikuwa blessing in disguise because ilinipatia sasa chance ya kuenda mahali pengine na kuanza kugrow kama nini, kama
Manager.
Kama coach.
coach, unaona? Yes, because nilipata opportunity ya kwenda Oserian.
Ehe.
Oh,
Yes.
Ndio. Old Trafford.
Oserian, yes, Old Trafford.
Ndio uwanja ya Oserian.
Yes.
Inaitwa Old Trafford.
So nilipigiwa simu wakaniambia, "Kuna job hapa tunataka usaidie." Ah, nikasema, "Why not?"
Safi.
Why not?
Safi, mi nikakimbia mbio sana.
Juu si rahisi pia.
Nikakimbia mbio sana, nikahave hiyo opportunity, nikawa coach mpaka at some point tulikuwa na league mbili ya
Yes, nakumbuka. Ya ilikuwa
FKF Premier League na
FKF na KPL.
yes,
KPL Premier League.
Hey!
maze.
Imagine sasa tukacheza FKF Premier League.
Na Oserian.
So already hapo nishakuwa coach wa Premier League.
Mazee jo. Tayari, imagine.
Wa? Na hapo sasa ulikuwa na miaka ngapi hivi?
Hapo sasa nilikuwa nishaenda enda bana.
Ulikuwa ushaenda enda.
Nishaenda enda. Juu nakumbuka nikitoka nini, Karuturi as a player,
Oserian. Yes.
Oh.
nilienda Sofapaka.
Ushakuwa Sofapaka by the way.
Yes. In 2010. That's after umeshinda league, tukaenda hiyo Champions League.
Yes. Yes.
Yes. Then after Sofapaka nikarudi Ingwe.
Ndio.
So you have played in the Champions League.
Yes.
Okay.
I've played twice in the Champions League
Twice in the Champions.
Okay.
with FC and Sofapaka.
Sofapaka.
Sofapaka. Okay.
Yeah.
Impressive.
Uko sawa.
Yes.
Na sasa tuingie now at Nairobi United. How did you get to Nairobi United?
Yes. Now, by then I was at City Stars.
Okay.
Oh, okay.
Okay.
Yes.
Oh,
Ulikuwa lower division, eh?
Nilikuwa, yes, nilikuwa City Stars. Sa hiyo ilikuwa top.
Sasa hiyo ulikuwa City Stars ilikuwa kwa Premier League by the way.
Yes, walikuwa kwa Premier League.
Yes.
Yeah.
Ilikuwa haikuwa mbaya City Stars.
So City Stars ulikuwa kama kocha?
Yeah, nilikuwa head coach. Yes. So nikakaa huko and pia sometimes una need challenge.
Na City Stars kuna wakati walikuja ni mpango fiti fiti, kulikuwa na sponsorship poa, sijui kulikuwa na Waamerika wanataka kufanya nini, then plans just went
Yes.
Ni
Vitu zilienda hivi hivi.
yes.
huyu ona ametoka juzi ama ni different one?
And yes, City Stars walikuwa na
City Stars walikuwanga World Hope.
Yeah.
World Hope na walikuwa na uhusiano na some American well wishers or something, yeah.
Nakumbuka.
Yes. Sasa later on Jonathan Jackson
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Foundation ndo kakuja wakabuy sasa team.
Okay.
Yes. So nikakaa hapo. I think pia unajua Mi pia naangalianga ambition ya team. Team inataka nini?
Mhm.
Yes.
Yeah.
I think Nairobi City Stars walikuwa very comfortable kwa league.
Hiyo level.
Mid table.
Yeah, bora wao wamesurvive,
Wako ligi.
Mm.
wako sawa, unajua.
Mhm.
Na me I felt at some point I wanted to go to Shabana
Mhm.
Wakati hiyo kina Kengatua bado walikuwa shaenda.
nikiwa City Stars. Hapana, walikuwa shatoka. Hiyo ni generation ile. Sa ile kulikuwa na kina Muki,
Ile next.
Mhm.
Muki, Anthony Modo,
Kimani, Opio. Au sasa ndo walikuwa wanamaliza career
Oh,
career zao.
zao.
Modo, si ndio? Eh.
Muki.
Muki, Kimani,
Oh, huyo simjui basi.
Yeah.
Muki midfielder,
Midfielder moja hatari.
Mm.
Alikuwa na brother yake anaitwa nani? Daish.
Dhaish ana mandevu ndevu za white, tunafikiria ni
Okay, Daish. Uh-huh.
Ni mzee kumbe.
mzee, lakini wacha apate hiyo ball.
Ndio utajua.
Uh-huh.
So nikatoka hapo nikakuja Nairobi United because mi nilikuwa na feel nilikuwa nataka challenge.
Mhm.
Hata nikiwa City Stars, Shabana walini approach na nikafeel, lakini City Stars wakasema hapana.
Yeah. Mhm. Mm. Tulia.
But mi nilikuwa nataka challenge, nipate team yenyewe
Yes.
Mm.
watanipatia hiyo, unajua ile unaambiwa mazee leo tunataka ligi,
Kuna ka adrenaline push kengine hivyo.
Team iko na ambition.
tuna ambition.
Mhm.
So wakanikam na hiyo offer. Jamaa anaitwa Bon Maina, yeye ndo alikuwa chairman wa Nairobi United.
Mhm.
Ndio.
Akaniambia, bana, come.
So ulitoka from the KPL to a lower league.
Yes.
Okay, wow.
No, uogopagi challenge wewe?
Mi
Ulishuka daraja ukaenda kwa timu ya
Where you don't see that on a regular.
napenda challenge sana. Napenda challenge sana.
Mhm.
Napenda challenge. Na nikasema ai, hii ni opportunity poa.
Ukashuka daraja. Hawa wa Nairobi.
Mhm.
Akaniambia we kuja bana, kuja upige job.
Mhm.
Tunanidapa tu experience kidogo,
Mm.
Yes.
alafu tufanye nini?
Tupande juu bwana.
Tupande juu.
Mhm. Mhm.
Aliona tu nimetoka Nairobi City Stars hivi.
Sasa.
Mhm.
Ay, mara hiyo simu.
Mm. Immediately. Nairobi United came calling.
Nairobi United.
And at Nairobi United, we achieve a historic double.
Yes.
Mazee bwana.
Tell us about it and what was the secret behind the success.
I think first of all nashukuru Mungu kwa hiyo achievement.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yenyewe bila yeye ingekuwa possible.
Mm-hmm.
Mazee kwanza kushinda hiyo ligi ya chini haikuwa
Na
Mm-hmm.
rahisi.
Yes.
Alafu ili double up na cup ya nchi mtu wangu.
Na cup.
yes.
FKF Cup, manze.
Ai buda.
Mm.
Alafu pia ulipiga shughuli si ati nini.
Hey, ilikuwa crazy.
Nashukuru Mungu.
Mm-hmm.
Uzuri nilipata team imeshikana.
Mm-hmm.
Hii team walikuwa wametoka chini pamoja, wameenda through the ranks, wamefika pale.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
And then sasa mimi kuja tuka bring some experienced
Mm-hmm.
Kwa timu.
players wale wameleta, wameshinda, wamecheza league.
Yeah.
Kina Lennox Ogutu,
Ndio.
Mm-hmm.
Machaka,
Mm.
Ndio.
kina nani.
Machaka naichapa mpaka leo.
Yes.
But inakuanga ametaki pale unaona ni very disciplined.
Very smart.
Wanaipiga, wanaipiga.
Eh.
So tukaleta hao players pamoja na hiyo second leg sasa tukapiga.
Mm-hmm. Mm. Mm.
And that's why kulikuwa na, I think kulikuwa na maturity hapo, mavijana wameblend na hiyo experience.
Mm. Mm.
Ndio.
Uh-huh.
Alafu pia I think most important ni unapata team walikuwa na trust Mungu sana.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Walikuwa na believe in prayers, wanaomba kila saa.
Mm. Mm.
Na I think nilipata team iko na ambition.
Namuona hiyo culture mmeingiza sana katika Premier League sasa hii.
Mm-hmm.
Yes.
Yeah.
Si uangalie, unajua siku hizi tunafuata Kenya Premier League vibaya sana hapa kwa Sport FM.
Mm, you do a watch along, yeah.
Si ufanyaga game zetu zote tutaki kuhata.
Mm. Mm-hmm.
Hiyo ni fiti.
Na tuna
And by the way, si tuna embrace sana kwa sababu hapa before tumekuwa na watu wanatambua vitu zingine sana.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Lakini hii current generation ya coaches
Mm-hmm.
Ninatambua Mungu.
wameweka mambo ya God mbele.
Yeah, tunaiona
Yeah. Walikuwa wanatambua vitu
And
vitu zingine sana, it's true.
Okere alituambia hapa by the way. Okay.
Na Muyoti is echoing the same sentiment. So it's a new wave, a new wave bana.
Okere alituambia kuna siku wameenda sijui wapi huko Kakamega wakapatiwa mayai iko na jina ya mtu.
Shindwa rada. Yeah.
So
So we are happy to see that mnaingiza pia the
Divine
Yes.
yeah, into that, yeah.
power and energy.
Iko power ipo.
Mm. And sasa coach, swali ngumu hii nilikuwa nataka kuuliza.
Yes.
Why did you decide to leave Nairobi United?
In the middle of the season.
Tuambie, in the middle of the season. Juu mi naonanga tu Nairobi United, naona tu manze hii team, hii ni team tu ya Muyoti manze, naonanga kina Machaka pale.
Ukweli tu yani.
Nasema wazee, coaches tuambie mbona uli leave Nairobi United. Juu mafans, tuko na mafans pia wengine wako huku nyuma wanasikiza.
Hata sahii kwa studio huko wanasikiza huko pande wengine wamekutana.
Sijui maybe hata unamjua but ako tu huko tu. Ako huko anangoja kusikia mbona ulitoka team.
Anangoja kusikia kwa nini ulitoka timu.
Nairobi United ilikuwa project mzuri sana, lakini on the way vitu zikakuwa ziendi poa, na zikakuwa ziendi poa in a way that nikafeel hata mimi kuendelea kubakia hapo itakuwa mbaya zaidi.
Yes. Mm-hmm. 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 Yeah.
Okay.
Yes, siwezi sema
So the personal decision, yeah.
Mm-hmm.
ni nini kabisa, lakini ilibidi ni make hiyo decision because of what was going on in the
Mm-hmm. Yeah.
Okay.
team. Na nikasema hapa sasa vile kunaenda, hapana,
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's time to
naweza hii ni kitu pia siwezi fight kwa
Mm. Mm-hmm.
move on.
sababu yes, time to move on. So I made my decision Nikasema wacha mi niendelee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na
How did they receive it as a team?
Of course it wasn't okay because ile bond tulikuwa nayo na wachezaji na kila kitu ilikuwa fiti sana.
Manze.
Hata mi sikuwa nataka kutoka, lakini circumstances zilifanya tu niseme hapana.
Okay. Sawa.
Unajua saa ingine mtu una need amani yako, na mali ukifanya
Yeah.
Peace is
kazi na una
Peace.
priceless, unajua? Peace.
then hauna amani yako, then you're like, "Hey, hapana, hii haiwezi."
Okay.
Because it all started as rumors. Kwanza tulianza kusikia rumors, alafu tunafanya watch along ya Nairobi United, walikuwa wanacheza na Police ama team gani ama ni Nyayo Stadium, tunasikia Muyoti is on his way out, but then again tunaona team basi ikiingia, tunakuona ukitoka kwa basi, si ndio Muyoti, tunakuona, but then kwa stands hakukuwa ama uko kwa bench, kwa bench hukukuwa, ulikuwa umekaa huko nyuma, so you were like, what's really going on?
Nakumbuka. Yes, something. Yes. Tunakuona. Tena mimi ndo nilipoint Muyoti nguo Kwa bench. Yes.
So your time, what was going on? Uko ndani hauko? Tunasikia tu mastori.
No,
Ama ndo ilikuwa wakati yako ya kumake decision hiyo wakati.
kulikuwa na negotiation mingi zinaendelea that time, mambo mingi zinaendelea at the time, na nilikuwa between going on and
Mingi zinaendelea. Sawa sawa.
And staying.
Kwa hivyo you were caught between a rock and a hard place.
hard place.
Hapo itakuwa tu ni yeah, sawa sawa. We appreciate that.
Yeah.
Juu maplayers walifeel juu wazee maplayer wasikinga, manze coach ni kama mzazi.
It happens. How was it to say goodbye to the players? Because unajua kambi players are very important to coaches. Kwa sababu you never know when you'll work with them in future. So how was it to tell them bye in the middle of a season?
I didn't tell them even bye.
You didn't?
Wa?
I didn't tell them because it was gonna be very difficult.
Man, it wasn't easy, eh?
Yeah.
Okay, I understand. Where?
Niliwacha hivi. In fact, nikitoka hiyo study, nilitoka hao wakiingia grao na mimi naenda home.
Na ndio ukapart ways na Nairobi United.
Yes.
The next time they saw you, ulikuwa kwa bench ya Police.
Playing against them.
So the last training session ulikuwa na players na Nairobi United, did they know that you were on your way out ama pia walikuwa wanasikiza tu?
Speculation.
I mean, it was all over the
Speculation.
Okay.
It was all over.
place. It was all over the place.
So at least they had an idea, wanajua kitu inaendelea.
They had an idea.
Coaches anaishia.
Yes.
Manze ilikuwa ngumu bwana.
No,
But okay, so moving on. Now you went to your new employers.
Moving on.
How were you received? How is it? Kukoaje huko?
Okay, nilikuja pia at a time mambo pia haikuwa poa.
Huko.
Well.
Mambo haikuwa poa.
Kwa sababu acha tusikudanganye, sisi tunaitaga Police the worst defending champions tushawaiona
Tushaiona in recent times.
Kwa nini?
in recent times. Kwa sababu sisi hapa
Why? Oh, hivyo ndo nyinyi mnafikiria?
tunakwambia ndio ujaribu kutusaidia because they are the title holders.
Hapana, unajua
Yeah.
wacheni niwaambie kitu.
Yes.
Unajua team ikishashinda league na make those kind of changes that Police wali make, chances za kudefend hiyo title ni ngumu sana, kwa sababu key players wale walikuwa walishinda hiyo league walienda nje, walitoka Police.
Ngumu sana kweli.
Yes.
Yes. So
Mpaka head coach.
sasa wengine wakakuja mpaka coach pia akachange, unaona?
Akaenda.
So saa ingine I think it was a big burden to players.
Yeah.
Okay.
Hizi transition sasa.
Zilikuwa too fast, too quick.
Yes, tumetoka kwa coach mwingine tunaenda kwa huyu, player wapya pia wanakuja,
Na maplayer wapya na nini.
Yeah.
unaona?
Champions League ndio hii.
Ndo hii, yani kila kitu ilikuwa, it wasn't, haikuwa inakaa poa. Hata mimi nasema wamejaribu sana.
Okay.
Yeah.
Wamejaribu as a team kuweza bado ku maintain hiyo position wako na hizo challenge zimekuwa, unaona?
Wako. Haijakuwa rahisi.
Yeah.
At times I think kuna vitu zingine maybe fan perspective huwezi ona, but sisi tunajua.
Yeah. Yeah.
Technical perspective.
Yes, unajua transition isipokuwa poa inakuwaga na challenges mingi sana, unaona? So hiyo transition yao I think haikuwa vile mzuri, but vile tunaendelea kubuild, I think second leg tumepata some very good foreigners
Yes.
Okay.
Yeah.
wameblend in vizuri, so the team inaanza kugel.
Sawa, wachana nao foreigners kwanza.
Hata hatujafikia hapo ndo tunaanza yes.
Sisi tuko kwa Muyoti.
Yes.
Sasa wewe umeshaingia kwa hii timu.
Yeah.
What challenges? It wasn't even a challenge.
What expectations?
Expectations. And kwanza my question was, what made you accept this challenge hii ya Police?
What? Yeah.
Hiyo ndio kitu ningependa kujua, kwa sababu offers zinakuwaga all over, lakini hii ulichagua kuchukua katikati ya season. Why?
Kwanza kabisa naweza sema mimi nilikuwa surprised. Sikuwa na expect Police wakuje at this time, unaona?
Police to come. Immediately. Juu hata hukukaa.
Yes.
Au kukaa?
Yeah.
Ulienda tu hivi kama umeingia huko.
Okay, because at the beginning of the season walikuwa wameni approach.
Okay.
Oh.
Okay, walikuwa wameni approach, lakini wakaniambia bado Sasa mi nilikuwa nangoja call kutoka kwao
Okay.
Was that after wamesack huyu coach
waniambie chukua team.
Ndayiragije.
Ndayiragije ama before?
No.
Oh.
I don't know what was going on in the team.
Yeah, they just approached you.
Okay. Oh. Okay.
Lakini wewe uko na mambo yako Nairobi United sasa hiyo.
Wakani approach. Yes. Mi nikasema sikusema not now.
Not now.
I welcome the offer.
Hebu niambie vile wewe uongeaga nao.
Maybe.
Ndio maana upata hizi job, kusema not now.
No, sikusema not now kwa sababu waliniambia, na mimi pia ile masaibu nilikuwa napitia, nikaona ai bana, hii ni njia pia naweza, yeah, good opportunity for me.
A good opportunity.
So wakasema ningoje, so mi nikangoja.
Okay.
Then they didn't get back to me.
Okay.
Yeah, so nikapiga shughuli yangu.
Wewe ukapiga shughuli yako tu.
Then sasa hii mambo ya Nairobi United ikitokea tena wakani approach, because
Okay.
Ah.
I also had other approaches from other clubs, lakini wakaniambia, "Hey, boss buda."
Yeah, I know. Tunakumbuka tuliongea na wewe.
Yes.
So walikuwa tu wana knock on your door.
Mambo vipi sasa?
Yes, mambo ndo hii imefika.
So what made you accept? That was the question. Of all the offers, hii ya polisi uli accept na mpaka ukakuwa sasa wewe ni manager wa police.
Yes.
What was it about police na uko katikati ya season? You could have taken a hiatus ukae mpaka season iishe, alafu ndio uchukue club nyingine, lakini ulifanya transition tu pap Nairobi United, next thing we knew police.
Yeah.
I think first of all kitu ilinifanya ni ule kocha alikuwa pale.
Yeah.
Yes, nilikuwa nasema, hey, pia mimi wacha naweza enda kwa huyu mlami ni learn 1 2 3, unaona?
Yeah.
Nikasema, hey, this is a perfect opportunity. Kulikuwa na offers pia zingine za kwenda kuwork na other assistants, other head coaches, other
Oh, the managers, eh.
Yes.
managers, lakini nikaona, hey, huyu under huyu mlami naweza learn one or two
A lot.
One or two things, yeah.
things. So nika accept hiyo offer. Of little did I know pia kulikuwa na mambo mingi inaendelea pale.
Ndani ya polisi.
So mi nikakuja nikaanza kupiga job yangu. Kidogo kulikuwa na pressure ya result. There was so much pressure.
Yes.
By the way, hiyo polisi kwa coach pale si mchezo.
Eh?
Kulikuwa na expectations gani juu wao ni defending champions?
Ile pressure iko pale, expectations ziko juu, ziko juu sana, ziko juu, ziko juu, na hawataki mchezo, na si ati watu wanakuficha, watakuambia, "Coach, hapa hapana."
Defending champions bana. Ndio. We.
Unajua ni command inatolewa, "Coach, hapa hapana, hapa tunataka hivi."
Juu si tunaonanga hapa kwa Ochalong command ya police wamekaa hapo juu.
Wamefika pale
Yes.
Home games zenu wamekuja kuona.
juu bana. Kutoka mzee Nyale pale.
Hakuna mchezo, unakodolewa mamacho nini na mi bana, hiyo ndo pressure mi natakaga, hiyo
Unadu?
Aha.
ndo pressure mi napenda.
Oh, unapenda hiyo challenge.
You thrive under that pressure.
Yes. FC ilikuwa gaje?
Hivyo hivyo.
Leo mkishindwa hamtoki kwa hii kiwanja.
Sasa coach, acha nikuulize, still nyuma tu kidogo kwa Nairobi United kwa CAF Confederations Cup.
Yes. Yes.
Hii mambo ya coaching license juu kwa KPL tulikuwa tunakuona, alafu then kwa Confederations tunaona ni sporting director ama alikuwa anaitwaje?
Ona wewe ndio uko pale kwa dugout. International Salim Ali. Aitwa nani? Technical director ndiye anasimama kwa dugout.
Technical director Salim Ali ndio ako hapo kwa coaching. So like have you sorted sasa hiyo mambo ya coaching license ama iko vipi? Ilikuwaje? Just tell us everything surrounding.
Part of my frustration ilikuwa hapo
Okay.
Oh.
because CAF wakitoa hizi maregulations wanawaambia vile mtafanya.
Ndio.
Okay, unaweza kuwa bado haujapata, lakini we ulikuwa under contract, usha sign, so utaendelea na umake sure umeifanya.
Lakini.
Yeah.
Okay.
Unaona, kulikuwa na hiyo allowance, unaona?
Ehe. Oh.
Lakini katika club kuna watu wali make sure that mimi sipati hiyo allowance.
Oh.
Okay, so I had to stay away from the technical.
Upati.
Okay.
Time ya Confederations Cup hauko kwa team.
Yes. Na hii ni kitu CAF wenyewe waliandika, so kuna mtu alitumia hiyo advantage.
Yes.
Yes, so mimi ikakuwa lazima nikae pembeni, unaona?
Yeah. So you are saying that ungekuwa hapo now during the Confederations Cup?
There was an allowance by CAF.
Yeah, there was an allowance, so you should have
As long
Yes, there was an
been there.
as there was an assurance that he's going to take those classes,
allowance. Yes.
Yes.
you can still be managing as you progress.
Managing. During the Continental Games.
Yes.
Okay.
There was that allowance. But somebody in the Nairobi United ranks saw it differently.
The club. Wow.
Yeah.
Yeah. So hiyo ndo challenge ilikuwa. Na ama boys mi nimekuwa nao, na ukiangalia saa zile niko pale tunacheza na saa zile siko, it's a difference.
There's a difference. Si kwani tulikuwa tunabonga?
Yeah, tulikuwa tunaona. Unashindwa hizi wakicheza hizi timu ya Muyoti kwa CAF.
Si tunabongaga hapa. Mpaka wewe ndio unasemaga hii si ya Muyoti. Hii si ni ya Muyoti.
Si ndio?
So kulikuwa na hiyo challenge and part of it ikaniambia, hey, hapa kidogo si pali inaweza kaa sana. Yes, kwa sababu kama kuna mtu ana interest tofauti Na what club inataka ama mi nataka, then mi wacha ni kanyage.
Yeah.
Lakini I think ilikuwa opportunity poa sana for the boys
Yeah, it was too hard.
For the boys.
and for me as a coach.
Okay.
Yeah.
So moving on swiftly because of time, Sahi uko police,
Yes.
Police.
you're doing your job very well, but there were sentiments you said a few days ago. Na hizo ndio reason tumetaka kukuja kukuita hapa tusikie if it is true that what we heard was true ama tu hata wanakuwekelea maneno.
Yeah, you said match fixing is real and widespread.
Yes.
So have you encountered it? Have you experienced it? Ama what is your personal experience tuambie, match fixing?
In this country. With match fixing in this country ama in football, because hata wewe umeenda ng'ambo, umecheza ball ng'ambo. Match fixing.
Unajua kuna watu hawataki niongelee hii story kabisa, lakini mimi nitaongelea hii story
Walai. Are you serious? There are
Kweli.
na sitaogopa.
some people who don't want you to talk about it
There are some people who do because they are benefiting from
from the
Okay.
that match, from the
situation.
Yes.
situation, na itaua boli yetu ama vijana wetu wakiingia kwa hiyo kitu, na wengi wao washaingia, itawaua, itaua career zao.
Coaches.
Okay.
Unasikia? 'Cause match fixing is real. Match fixing is real.
Real.
Tusidanganyane, ni kitu iko, unaona?
Iko na sisi hapa.
Na saa ingine ungependa makosa ikuwe ilifanyika bahati mbaya, lakini zingine za pre-planned.
Genuine. Yeah.
Happening, yeah.
Eh?
Okay, they are pre-planned.
Planned.
So they are not mistakes.
Yes.
Si tunaonanga hizi mistakes hapa tunashindwa. Goalkeeper unaruka kama Superman hivi ukiendelea ball.
Yes. Kuna zingine unasema they are genuine mistakes,
Umecheza
The genuine.
lakini kuna zingine manze kuna question mark.
ball, eh.
Alafu occurrence yake si ati ni mara moja, unaona ni kitu inajirudia, inarika,
Inarika.
Recurring.
inarika, inarika.
So this is by design.
Yes, unaona? So tusidanganyane, match fixing iko, na mi nili experience first hand. Pia nilikuwa nafikiria ni story tu, lakini until a player ule alikuwa approached kufix match akakataa, na akakuja akaniambia, "Coach, hivi ndo kuko,
Ni hivi kuko.
Kuko.
na wamesema hata kama mimi nisipoingia au watafanya hiyo match fixing."
Watatafuta mwingine.
Oh.
Yes, watatafuta mwingine. So mi nikajiuliza, wa na tunaenda game kesho, uni player na confess ananiambia, "Hey, game tunaenda kesho."
What? Now ni player na confess. Hata ungekuwa unajua.
Ilibidi nipigie management simu, nikawambia, "Jamaa, this is happening." Management wakaniambia, "Kwanza toa hao players, wasikuwe kwa plan yako, wasikuwe kwa match day squad."
Usikue kwa match day squad.
Yes. So we uko hapo unajifanya ati hakuna match. Bwana, tunadanganyana. Lazima tuongelee hii kitu, na vile tunaongelea ndo wao watu wataogopa. We mpaka mimi club president ashaniambia, not pahali niko, lakini kuna club president au watu walikuja mpaka kwa ofisi yake na akawafukuza, akawaambia, "Tokeni hapa."
They approached a club vice president.
Yes, president.
President kwa
Yes, kwa
Wow.
ofisi yake wamekuja kutoa offer ya match fixing.
ofisi yake. Yes, ya match fixing.
Hii timu yenyu tunataka mfanye hivi.
Yes, yeah. Na akawaambia, "Msijaribu, hata mkijaribu kushika players wangu, tuta make sure tumetap simu zao, ule player anapatikana, hii kitu inaenda to the next level."
Yes.
Yeah, you talked about the international calls.
Unaona?
Yes.
Yes.
Hebu tuambie.
Bana, unapigiwa simu na ukiona simu international, si unajua, lakini itakwambia simu inatoka wapi, Thailand, Malaysia, nini.
Anonymous number. Plus sijui plus what unajua ni nchi fulani. Yes, yeah, you know, yeah. So you can tell that it's an Asian country.
Yes, those guys wanakupigia, anakupigia nika, "Hey, are you the coach of this
Yeah.
Yeah.
team?" Yes. We want to fix this game.
Yes, ni mimi.
We want the scoreline to be 3-0. We want the scoreline to be 5-0." Okay, wanakuambia hizo zote na wanakuambia, if there are people you think you can involve, okay,
Well and good.
Good.
well and good. You just say the amount we
Enye mnataka tuwapatie.
Well,
Wow.
these guys wako na cash, wako na do, wako ready kutoa.
and as they say, money makes the world go round.
Ndio ofisi yao.
Yes. So saa zile mi nasikia watu wanasema sijui ati hakuna story ya match fixing, sijui ni manze, iko,
Unawashangaa.
Iko ligi yetu imekuwa compromised.
iko, iko, iko. Nao watu wakiinvestigatiwa watapatikana.
So what do you have to say when you hear that kwa parliament sahi kuna hii story imekuwa tabled kule
Umesikia? Yes.
Your bill.
and na kuna bill inataka kupushiwa ikuwe law against such things za match fixing?
Should it's being criminalized?
Wasikiaje wewe? Yes, it's being criminalized.
Manze, ninasikia poa sana, ninasikia poa sana. Why? Because itasave vijana wengi. Na katika hiyo match fixing, I think there was a time tukiwa City Stars, the management waliapproachiwa pia, na wakashika hawa watu.
But what could they have done with them at that time?
Hakuna.
They walienda scot free.
Hakuna law.
Kuna sheria.
Hakuna law ina nini. So saa hizi vile wanasema wanaiweka, na pia mi ninge send appeal to the federation, wasikuwe silent about this. They should talk about it.
They should talk about it. Juu ni kitu iko, address it.
They should, ni kitu iko, address it.
If they address it, it will help the league. If they cover it, it will spoil the league.
Yes, itasaidia league sana. Wakinyamaza haitatusaidia. Na tusidanganyane manze. Kuna watu wanasema ati mafano wanaumia zaidi. Hakuna kitu mbaya kaa kwenda kwa game, mchezaji anajua matokeo na we hata kocha anajua matokeo.
Na coach hujui. Oh, coach
Anajua.
Juu si angalia, hao watu wana target coaches, wana target player, officials, match officials, mareferees nini.
anajua. Kuna ni syndicate. Players na presidents wa makalabu, officials. Kwa hivyo the game is compromised.
It's a chain.
It's compromise. Ligi yote.
The game itself, kwa sababu unasema officials,
Yes, it's a chain. Yes.
referees, coaches, players, club owners.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Si ni game yote iko compromised.
So
Wewe sasa fikiria kama wananifikiaga na simu.
Wewe nani afikiwi?
Wewe unafikiria wengine hawafikiwi?
Si ndio hiyo?
Nani hawafikiwi? Na nani anapeana hizo manamba?
Si ni watu tu wa huku sasa ndio
Ni syndicate.
Yes.
wana connect nao sasa.
Yes. So tusidanganyane kusema ati match fixing haiko. Okay. Coach Okeri alizungumzia
Yes.
Yeah, hapa.
na watu wakamkashifu wakasema sijui juu alifutwa kazi.
Ehe, ndio akaongea.
Mi niko kwa kazi saizi naongea.
Yes, na unaongelea bado.
Okay. Na matokeo inaweza kuwa mbaya nifutwe.
Na umesema kuna watu hata hawakutaka hata leo uongelee hiyo story.
Okay. Hawataki niongelee hiyo story.
Hawataki.
But you will do it anyway.
Hawataki. Yes, mimi nitaongelea kwa sababu ninajua I'll save a generation hapa mbele of players.
Yeah.
Kwa sababu saa hizi coach anaweza poteza kazi yake kwa sababu ya results.
Kazi yake.
Ndio.
Mchezaji anaweza poteza contract yake kwa sababu ya matokeo.
Kwa sababu ya matokeo. Kweli.
Okay, then a few people wata benefit.
Yeah.
Klabu inaweza poteza standard yao kwa sababu ya matokeo.
Yes.
Inashushwa daraja.
Yes.
Na kwa sababu ya match fixing.
Effect yake ni kubwa.
Kubwa sana.
Lakini watu wengine wamenyamaza, wanataka tunyamazie tusiongelee. Bana, we need even to talk to our players. Tuambie hii kitu ni mbaya bana. Ile 5,000 ya allowance mtashinda. Manze ng'ang'ania hiyo. Wacha kung'ang'ania hii sijui 100,000.
That is your hard earned money.
That's your hard earned money. Unaona? Na mkiangalia especially wale watu wamekuwa kwa hizi match fixing syndicates, wengi walibaniwa, wengi wamekuwa na problems.
Yes.
Yeah.
Maisha yao haikuwa poa.
Wamekuwa na shida. Maisha yao haikuwagi poa.
So unaona hata Tanzania juzi waliweka strict rules, watu wakabaniwa, wengine wakafungwa because of match fixing.
Match fixing.
That is what we also need to do here.
Manze, it needs to happen to Kenya. Bure mambo manze itaharibika.
Why?
So do you think we are at risk of losing our own credibility as Kenyan football due to match fixing?
Or have we already lost it?
Or have we already?
As a league. Hii league yetu credibility bado iko.
I think hatuko mbaya sana. We are at a stage that we can salvage the
Okay.
We can save it.
situation. Yes.
Okay.
Lakini tukiendelea kunyamaza, watu wataki tuongelee, hapo sasa ndio itaendelea. Na watu saa zile mmenyamaza, they are happy.
Ndio wana thrive mbaya.
Wana thrive, wako sawa. Lakini mimi nakwambia there's a time federation walianza kudeal na hii kitu, walianza kuiongelea. Kulikuwa na Mike Kamure, alikuwa anaenda kwa maclubs akisensitize watu, but it stopped.
Yes. Yes. Yes.
Why did it stop? Okay, this thing has to continue. Na watu wakijua officials, players wako alert, hii kitu wataogopa kuingia.
Ehe.
Yeah.
Yes. I like it. We?
So unaweza patia, you said unaona, okay, in your view, players, officials ama a club, who is the most vulnerable when it comes to match?
Who's vulnerable? The most one, yeah.
Nani ndio anaendewa sana?
Na approachiwa rahisi.
Player.
Player.
Kwa nini player? Kwa sababu player yeye ndo the main actor hapo.
Akona direct effect. Main actor.
Yes, main actor.
Akona direct effect on the result.
Exactly.
Direct.
Unaona? Na ukisha identify player, lazima kuna watu wana cooperate nao. Okay? Because at some point kulikuwa na club, hata coach alikuwa anatembea na do kwa nini? Kwa mfuko bag hivi na yachi chini
Kwa pochi, yeah.
Pochi.
pochi. Mnaona tu coach wako warm up ako na hiyo bag. Ako nini ako na hiyo bag.
Ndio anakuja kudistribute, yeah.
Yes.
Match fixing.
Utaniua wewe.
Na after game ikishaingiana ana player ana distribute do.
Ana distribute hapo hapo.
Yes. Unaona? Wanajificha, wanajificha.
Mi nilisikia moja, acha wewe uko kwa hii game ndani sana.
Yes.
Nilisikia moja kama tu mfuasi wa kandanda Kenya, kama mdau.
Yes.
Ati pia journalist wako involved. Wale macameraman, kuna wale hata bibi kivaliwa, si unajua umevaa bibi kama ya orange hivi.
Wow. Orange hivi.
Ukiona nimechange bibi kwa sijui nini, goli anapata instructions kwa
Ni time ya kubali bao.
Kuna signs.
hey.
Kuna signs. In fact, kuna game pale Annex.
Yes.
Manze tumeingia hivi. Kidogo unaona naanza kuona strange faces inaingia. Jamaa nakaa sijui hawakai wa Kenya.
Washindwa rada.
Wanakaa Wako na mtu akaniambia, "Coach, kuna kitu ina happen hapa.
Ndio.
There's something happening.
Kwa hii game.
Ndio.
We angalia tu, angalia." Na hiyo game ilisha 0-0, but hiyo game ilikuwa inafaa kuwa na goals, lakini the culprits wale ilikuwa wafanya hiyo match fixing walikuwa wametolewa.
Yes. Wamekuwa kando.
Wametolewa.
So inakuwa
Wametolewa.
Oh.
ngumu.
Yeah, inakuwa ngumu.
So inabidi sawa jaribu kuongea na kocha afanye vile
Yes,
So,
nitakana, mambo imeshindikana.
exactly.
oh, walikuwa washashikwa, so wakatolewa.
Wakatolewa.
Okay.
So hainge happen vile walikuwa wanataka.
Wow.
So tusidanganyane, iko.
Iko.
And coach, you mentioned delayed salaries as a factor.
Wow.
Yes.
Yeah, it's a major factor.
So how big of a role does this poor management na kudelay salaries of players play in fueling match fixing?
Sasa I think that's why nilikuwa nasema federation has a big part to play.
Yes.
Unaona kitu inaitwa club licensing.
Yeah.
Licensing, yes.
Yes.
We've been talking about it here sana.
Manze, it is very important. Okay, kabla ligi ianze, inafaa mkuwe mshaonyesha mnaweza lipa hao players throughout the season.
Through that duration of the season. Okay.
Unaona?
Yeah.
Na many clubs are not doing that.
Kweli.
So unapata players wanakaa for months without pay, their salaries are delayed, so they are very vulnerable.
That's where it starts. Yes. They are vulnerable. Ah.
So kesho mtu akiambia akwambia 50,000 hii game tukinde,
Ah, Buda. Ai.
Anapeana.
we hujapata masalari yako
And
Mwezi
3 months,
sasa unaweza pata pia licensing ilifanywa through the back door pia
3.
unaona?
as well. Walipewa tu licensing but they cannot pay their players, so everything else is compromised.
Na hawaja fulfill kitu yoyote.
Sasa ina lead to all these things.
Yeah, right from the start.
Yes.
Vile coaches amesema inaanzia hapo.
So unaona, so lazima hizi rules jaribu kuwekwa, players walipwe poa, not atu, si tu kulipwa, kulipwa poa. So hata hiyo temptation ya kutaka kuenda huko ifanye nini?
Kulikuwa mpaka na minimum salary level ya Premier League player.
Yes.
Hafai kupata chini ya do fulani
Yeah.
Exactly.
kama unacheza Premier League.
Ndo hata mtu akikukujia na hiyo sijui anataka kupatia 100,000 fix game, unamwambia, "Hey,
Unamshangaa. Buda, nini?
Haiwezi, sidai.
hey, haiwezi."
Wacha mimi nipige ndimu bana.
Unajua? So mi nadhania ina need collected effort
Yeah.
Okay.
from everyone.
Yeah.
Okay, si journalist, si fan, si nani, let us talk about it. Au watu waogope, kwa sababu sahizi manze kuna watu chache sana wana benefit.
Yeah.
'Cause huyo club chairman alisema, "Mi nimeanzisha club, huu jamaa amepata pesa, huu ni coach, amepata pesa nyingi sana kunishinda, na mimi ndo mwenye hii club, and this guy is making money in his club,
In my own club.
Yeah.
in my own club."
Man.
Imagine, huo chairman alisikia uchungu sana.
Inauma, hii club ni yangu bana.
Inauma. Wewe unasuffer na mtu anakuja
Na mtu
Hii ni busy yangu.
hapo anatengeneza do.
anauza game na club yako manze.
Imagine. Na pia wale players manze tuko involved, manze, also think about other players.
Yeah. What advice nilikuwa nataka kuuliza?
Do, yes.
Would you give young players tempted from by match fixing?
Yeah, what? The current players who are there. Because they are being lured every day.
Yes.
Hebu ongea nao.
Don't think about yourself. Okay, the team will suffer. Your fellow teammates will suffer because of what you're doing. The team maybe hata itaenda relegation because of what you're doing. Hiyo ndo mark unataka kuacha as a player?
Yeah.
No. Me as a player, I can't leave such a mark. Hata mimi team tu kwenda nayo relegation inauma sana.
Inauma.
So mi nataka tu
Hata mi inaniuma, mi by the way tukimalizia malizia tu inaniumaga pia nikikumbuka.
Yes.
Unakumbuka huyu player anaitwa Wise? Mi jaribu saa ingine kujiweka kwa viatu zake nashindwa, anaishi maisha yake aje? Unajua you are tainted with match fixing at an international level.
Yeah.
Yeah.
So mshindwa hiyo ndio life alikuwa anataka kwa football hadi akukumbukaga na watu kama mimi wadau utakumbuka tu ulikuwa tu wewe ni match fixer.
Inakaa surely, inakaa mbaya,
Unajua inakaaje jo? Boli yako yote ile ulicheza si hata hatuna maana nayo.
haina maana.
Wewe ulikuwa match fixer.
Unaona,
Umetaint tu jina.
Manze.
Nimetaint jina.
And now, coach, aside from all that story of match fixing, let's look at you now on your personal reflection.
So it's yes. Yes.
So looking back, moments gani are you most proud of? Is your playing career or coaching career?
Oh, your managerial.
Nani gani?
In my playing career, it was playing for the national team and lifting the Castle Cup in Tanzania, the last edition of the Castle Cup.
Oh, Castle Cup.
Yeah, that was the best moment in my playing career.
Naikumbuka.
When was that? Kwa wale ni hatujui.
That was in 2001. Yeah, 2001, around there.
Yeah, still a toddler.
Yes.
Bado nilikuwa navaa napi.
Hayo watoto hiyo huwezi elewa.
Yeah. Yes. So I think it was the experience, yani mi siwezi sahau, kurepresent country and doing an excellent job.
Hapo hata
It was great. And then in my coaching career, the double
The double last season.
The double. With my boys.
Yes. I really thank God that tulimanage kukuja pamoja tukaweza kuachieve something that ilikuwa inakaa haiwezekani, especially the opponents that were ahead of us.
Ah, that's a huge opponent.
Ilikuwa haiwezekani.
Hiyo ilikuwa ni ndovu mnapigana na the
Hiyo ni history, by the way.
Yes.
historical man.
Hey.
Hey.
So I think the boys did a great job and our trust in God ilitufanya yenyewe tukaweza kumake.
And were you still coach during that incident yenye ili happen at the Dandora Stadium?
Yes, I was.
Yes.
Yes.
Can you just give us your account of what happened?
Hebu tupatie your take. Your take.
Yeah.
Hata si account.
Yes.
Kila mtu alikuwa na account yake.
Yake.
What's your take on what happened on that day? Game imefika dakika 58, equalizer imepigwa, alafu all hell broke loose.
I think yes, I think fans walibehave vibaya from both teams.
From your side, what was it?
Na with my experience, ile time tukikuwa hizo ma Confederations Cup, tulikuwa tunaona hizo manini zikitupwa,
Maflares.
Maflare hizo.
maflare zinatupwa, zinatupwa.
Nakumbuka kwanza huko Sahel huko mliona ora.
Yes. Yes, hey, man. Man, man, man.
Just to say ilikuwa ora.
Man. Man, ilikuwa horror. We mpaka imagine mchezaji wetu, tukirudi half time, mzee alipigwa na coin hapa. Imagine mtu amerusha coin.
Kaile ya Ferdinand, kaile ya Rio.
Mi naona naingia kwa dress, naona blood. Blood inamwagika.
Nashindwa rada jamaa nini?
Imagine. Na umepigwa na coin. Alafu manze ile security tulikuwa tumepewa. Unafikiria ni war.
Ni war.
Unaza football. Sijui walikuwa wanafikiria tuliofanya nini huku Kenya.
Mpaka unashindwa kwani what happened?
Mpaka unashindwa.
I thought we had come to play football.
Yes. Manze ilikuwa noma.
Yes.
Na mimi naweza sema ndio manini zilitupwa.
Flare.
Maflare. Okay. Lakini sa reaction ya mafans ndio ilikuwa ni noma.
Ndio
Ilikuwa noma.
Maybe hawajazoea hizi vitu.
True that. Si hata maybe ni ukweli hawajazoea.
Hizo vitu hawajazoea. Na ni kitu mpya. So I think wali feel provoked na ikakuwa hivyo.
The reaction was yeah.
But it's very sad that it happened.
So It happened.
Kujua kuna watu waliumia sana na nawashia pole.
Do you agree with the verdict yenye waliuphold that it iliisha kama draw?
Hiyo game imeisha 1-1.
Force majeure, walisema ni force majeure na game ishe 1-1.
Hivyo ndo kamati iliamua.
I think wao walifuata sheria. Unajua sisi ni sisi technical nini.
Hii watu technical.
Walifuata sheria na
Wakapiga uamuzi wao.
Okay.
wakapiga uamuzi yao. Sasa hiyo siwezi ipinga.
So tuko na swali hapa from anaitwa Denver from our WhatsApp, anauliza, ask Coach Muyoti, why does he think he was largely overlooked for Harambee Stars call-up despite him being a very wicked player back in the day, especially in that Coops squad? Ama ni siasa kama sahi during your time ya Jan Koops wanasema you are overlooked.
I think pia hiyo time ya Coops, pia miaka ilikuwa imeenda.
Imeenda.
And the young Turks were coming up. So mi nilikuwa nacheza. I think hata nini ambition yangu haikuwa kuchezea tena national team at that particular time.
At that particular time.
Okay.
Lakini kama alikuwa naona nilikuwa natosha, namwambia asante.
Unasikia fiti, eh? Lakini ulikuwa unaijua, ulikuwa unaipaka mtu wangu. Iko sawa.
Yes.
So now coach, ni legacy gani ambayo unataka kulive in Kenyan football when it's all said and done?
Yeah. Yeah, all said and done.
Yeah, when they remember Muyoti, what should they remember about Nicholas Muyoti in the history of Kenyan football?
Yes. I think as a player I've done my bit, and as a coach I'm in the process, and my dream one day is to coach the national team.
Amen.
And I hope God will make it through.
Kweli. Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza if you would consider coaching the Harambee Stars, na ndio
Ameshaijibu.
It is.
ameshasema his dream. So if nothing changes regarding match fixing, where do you see Kenyan football in the next 5 or 10 years?
If nothing changes,
No.
Yeah.
It will be Okay.
Something will change.
Something will change.
Yes.
Definitely.
Auoni kama
Because hii push yangu, my friend, si hapa peke yake.
Si rahisi.
Wow.
Me, I'll keep pushing.
Na pia parliament ina push pande yake.
I'll keep pushing. Yes.
Parliament ya Kenya ina push.
Wacha tu push tu pamoja, game yetu ibakie clean.
Yeah. I think nimeexhaust maswali zangu, Coach Muyoti.
Ah, iko sawa.
It has been fantastic.
Plus,
What a fantastic chit chat or interview, if you may call it, that we have had with the now Kenya Police FC head coach, Mr. Nicholas Muyoti. Of course, amechezea Harambee Stars, amechezea Churchill Brothers in India, amechezea AFC Leopards. Yani, he has been there and he has done that. Coach Nairobi City Stars, coach Nairobi United, amecoach Oserian, na sahii ni coach wa Kenya Police FC. Thank you so much, coach, for gracing our studios.
For your time, bana.
Thank you, thank you too, thank you too.
Na tizi leo vijana wameenda bila wewe?
Ama Friday ampigagi tizi?
Ah, si tulipiga asubuhi.
Ah, ni Morgan.
Oh,
Morgan.
Mambo ni Morgan.
okay.
Sawa.
Sasa coach, juu unajua wewe ni mtu wa Ingo.
Yes.
Na sasa hapa tukikwanga na watu wa Ingo lazima tunawachianga time yao, big up watu wao wenye wanataka kusalimia, yani watu wako huko.
Lazima. Unajua salamu ni nusu ya kuonana bwana.
Home ni wapi kwanza? Hujatuambia home ni wapi?
Home ni Busia.
Busia.
Oh, Busia.
Yes.
Musamia ama
Hapana, place inaitwa Nambale.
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 Ati Nambale tulikuwa na wewe.
Madende Village. Ba.
Madha yangu by the way ako na kakeja huko, alijenga huko, so
Ehe,
Oh.
pia. So mi huendanga huko matime Nambale.
safi sana.
Niko poa.
Ala. Kwa kina Muyoti?
Huko ndo nakuanga huko Busia Nambale sometimes.
Ala, safi. So you have the freedom to say hi to anyone you feel like. Ni time yako sahi.
Na pia kama uko na request ya ngoma pia tunakuchezea pia as we finish.
Unatuambia pia.
Okay.
Yes.
Hey, hizi salamu. Nasemanga ningependeko.
Salimia wote.
Venye nafaa, yes.
Yes, I think my dear mama, ningependa kumsalimia sana.
Yes.
She's been a rock in my career.
Thank you.
Na there are days that unaenda game, unatoka hivi game unapata madhako amesimama hapo anakupiga support, either mmeshindwa ama mmeshinda.
Wow.
Na every time mpaka leo ananisupport. Siku ile tunashinda ani congratulate, siku ile tunashindwa ananiambia you have to be a sportsman nini, unajua. So mimi nitamsalimia sana na wale wengine wamekuwa wakinisupport na mafan wote na pia nyinyi jamaa, big up, thank you for the airtime.
Sporty FM.
Yeah. Haya, sasa unaweza penda kurequest ngoma gani tukuchezee Muyoti? Your favorite song.
My favorite song,
Yes.
Yes, kama iko.
Jah Know His People,
Jah know his people. Siku zote.
Jano.
Mungu ajua watu wake.
Clinton Ferrell.
Clinton Ferrell. Sio mnyama.
Haya, that has been the head coach of Kenya Police Football Club, Nicholas Muyoti, just sharing his sentiments in matters regarding Kenyan football na journey yake. Thank you so much, coach, for gracing our studios.
Thank you.
Yeah, interview yetu imeisha manze. I don't even know what to say, man.
Maze.
It has been explosive. Yeah, keep talking to us on all our socials at SportyFMKE and WhatsApp us at 0733222105.
Yes.
We will be back after the break.